Ni wazee kutoka jamii ya Wamaasai wakikashifu uchinjaji wa punda katika ardhi zao.
Ningependa kwanza.
Wakizungumza, wazee hao wamesisitiza manufaa ya punda katika jamii ikiwa ni kutumika katika usafirishaji wa bidhaa na watu kutoka eneo moja hadi lingine, wakisema kuwa iwapo suala hilo la uchinjaji wa punda litaendelea, wakaazi watateseka katika kupata huduma kama zile.
Hii mafunda unasaidia sana watu ghafla magari, unasaidia sana kwa sababu hiyo mafunda ndio unategemea gari kama hii kama ile. Watu kina mama unatumia na watoto na wasee ile meseeka unatumia watoto yao, utaweka utafungia mafunda, utafurutia, upelekea wapi maji na chakula pia. Kwa hivyo sasa mimi anaona watu ikikuja kuleta hiyo malalamiko ya funda unaunga mkono, na hatuna siku ikizungumusa juu ya unafikiri sisi unafikiri serikali ndio unaamua kupatia watu wada ya mafunda. Hata saa hii unaendelea mafunda utachinjwa, naendelea kutoka mbalimbali, lakini area hii karibu sasa hiyo mafunda yamemalizika.
Pia wameweka wazi kuwa wakati punda wanapochinjwa katika ardhi zao, harufu mbaya kutoka kwa vipande vya nyama vinavyobaki vinaleta uharibifu wa mazingira kiasi cha kwamba watu wanaugua na pia mifugo hawapati mahali pa kulisha.
Lete mapisi kutoka msituni, hata hiyo mapisi utakuja kuingia mabama. Ikikosa kukula, kukosa mapupa ya punda ama tumbo ya punda, kwa sababu hiyo tu ndio unawacha kwa msitu, na anachinja wengi sana, na ameleta urufu zaidi. Hata ng'ombe unakuwa hawezi saidika juu ya kupata nyasi wakati huu, hawezi faidika ng'ombe, hata hiyo ng'ombe unastuka wenyewe.
Sasa wakazi hao wanahofia kuwa iwapo hilo litaendelea, punda wanaweza kupungua na mwishowe kutoweka kabisa. Aidha, kwa vile jamii ya Wamaasai hairuhusu kuchinja punda katika ardhi ya mtu mwingine, wazee hao wamesema kuwa watawalaani wote wanaoendeleza shughuli zile.
Na kusema ukweli, punda imepungua, punda karibu imeisha. Mara ya kwanza ungeona kikundi ya punda zaidi ya 500 ama 400 ama 200. Kwa saa hii ni ngumu uone hata punda 50. Hiyo biashara imemaliza punda mpaka karibu tuseme, tutakuja kusema wakati ingine tunaweza kuja kusema kulikuwa na punda.
Rafiki wangu sasa, rafiki yangu akichinjwa, mimi nitabaki na nani? Nitabaki kwa kweli na nani? Ninahuzunika sana kwa ajili ya hii mambo ya uchinjaji wa punda ambaye ni haramu. Nakataa, nakataa. Na sisi tukiwa wazee, yule mzee ambaye ataruhusu punda ichinjwe kwake tutamlaani.
Immaculate Karimi, Undugu TV.